Ni heshima sana tena kwa mkoa wa Mbeya kuwa na marathon, Tulia Marathon ambayo imemleta waziri mkuu lakini na wabunge waheshimiwa.
Endelea kuja. Basi au mlioko mlangoni, basi mnaombwa basi kukaa pembeni, na kama ni kushangilia wakubwa wetu wanapokuwa wanapita, basi inapendeza pia.
Sasa sisi kama wana Mbeya tunaokaa nje na Mbeya lazima kushiriki, na tumekuja kutia hamasa, kuenjoy, lakini pia kuweza kusupport
Usikae kimya, michezo ni furaha. Twende kazi.
Mbeya Tulia Marathon 2024, tunaboresha miundombinu katika sekta afya pamoja na elimu.
hii idea nzuri ambayo inatuleta kwa pamoja kila mwaka hapa Mbeya. Ni taasisi ya kujivunia, ni tendo la kujivunia ambalo linatuunganisha wana Mbeya, na tunapokuwa Mbeya sasa tunakuwa tunajadili maendeleo ya Mbeya, mafanikio ya Mbeya, tunakwama wapi na nini kifanyike ili kuipeleka Mbeya ile tunayoitamania.
Nitambue pia uwepo wa viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali, lakini pia asante sana kwa ndugu zetu wa Blue Master. Tunawashukuru sana Wasafi Media ambao tukio hili liko live kabisa kupitia Wasafi TV kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Instagram, YouTube, ukitembelea pale Wasafi Media unauona msimu wa saba Mbeya Tulia Marathon kiburudani zaidi.
Hii ndio lengo haswa. Kwa hiyo mimi kama Tony Rogers Kabeta, mkurugenzi wa Universities Abroad, hatujawa nyuma hata mara moja toka yaanzishwe haya.
Tunaboresha miundombinu katika sekta afya pamoja na elimu. Kazi kubwa sana imefanywa pia na afisa michezo kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya, Joyce Mwakifwamba, amehakikisha watu wanapata matunda baada ya mbio ndefu sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana Mbeya, uongozi mzima kuendelea kutualika na Mheshimiwa Tulia hapa Mbeya.
Kazi kubwa sana Joyce Mwakifwamba, afisa michezo kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya, kazi kubwa sana ameifanya.
Yaani umechukuliaje mashindano na
Mashindano kwa mwaka, kila mwaka yanakuwa yanaongezeka, yanaongeza radha, yanaongeza watu, na mwaka huu unaweza ukadhani kilele, lakini ndo bado kuna waziri mkuu safari hii yuko hapa.
Inaitwa Mbeya Tulia Marathon 2024, tunaboresha miundombinu katika sekta afya pamoja na elimu. Lakini tuko pia na ndugu zetu wa Oryx Gas, tunao pia ndugu zetu wa NMB, tupo na CRDB Bank, lakini pia tupo na TFS, tuko na Kitulo, lakini bila kuwasahau Betika, kampuni namba moja ya kubeti Tanzania.
Tunatarajia makubwa, who knows, huenda na mama siku nyingine akaweza akashiriki hapa. Kwa hiyo tunajivunia ukuaji wa hii Tulia Marathon, na niwaite tu wana Mbeya wa Tanzania na wale ambao tumekuwa tumefungua sasa hivi Dar es Salaam,
Tuko na ndugu zetu wa Shananga, fahari ya ujenzi.
Okay,
huenda tukaenda Mwanza,
Ndio,
ndio Pascal.
Dodoma,
ndio.
Hapa getini tunaomba watu wapite haraka haraka.
kwamba Tulia Marathon iwe ya kitaifa. Inatupa afya, inatupa umoja, lakini pia uzalendo katika taifa.
Getini hapa kuna usalama, tusaidieni wapite haraka haraka.
Tunaomba.